Kutoka kwenye orthodox kwenda kwenye southpaw afu akarudi tena kwenye orthodox. Mabondia wachache sana, na ndio maana hata ukiangalia kwenye majina ya mabondia ambao walikuwa wanaweza kuswitch haraka, unamkuta zaidi Mike Iron Tyson kutokana na staili yake ya upiganaji. Kwa hiyo Mike Iron Tyson alikuwa na uwezo wa kuwapiga wapinzani wake kirahisi kwa sababu alikuwa atabiriki aina gani ya stance ambaye anakuja nayo, kwamba umtabiri Mike Iron Tyson, je, ni orthodox ama ni southpaw, kwa sababu anaweza kukupiga kwa staili zote za stance. Hiyo ndio ilikuwa ugumu wa kupigana na Mike Iron Tyson, na ndio maana Mike Iron Tyson ukija ukiangalia mapambano yake mengi ameyamaliza kwa KO kwa sababu alikuwa atabiriki. Unaweza ukawa una train kwenda kumzuia kwenye orthodox akaja southpaw, unamzuia kwenye southpaw akaja orthodox. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawachanganya mabondia wengi sana wanapoenda kukutana na Mike Iron Tyson. Kwa hiyo hiyo ndo utofauti uliopo kati ya orthodox pamoja na southpaw. Nimezungumzia orthodox ni right-handed boxer, yani mkono wake wenye nguvu ni wa kulia, wakati kwenye stance, kwenye kusimama ulingoni, atatanguliza mkono wa kushoto mbele na mguu wa kushoto mbele. Huyo ni orthodox. Ukimwona tu bondia amesimama hivyo, ujue huyo ni orthodox boxer. Ukimwona bondia amesimama ametanguliza mkono wa kulia mbele na mguu wa kulia mbele, huku mkono wake wa kushoto ukiwa uko nyuma, moja kwa moja jua huyo ni southpaw boxer. Ni boxer ambaye nguvu zake zote ziko kwenye mkono wa kushoto, ndo wenye ngumi yake ambayo ina madhara zaidi kwa mpinzani wako. Umeona utofauti uliopo. Sasa nadhani utakuwa umeweza kung'amua huyu ni boxer wa aina gani, huyu ni boxer wa aina gani.